Sisi ndio mashetani bwana.
Wewe ni shetani ila hujui shetani mwenyewe.
Kwani nitafinya.
Kwetu si ndio?
Nimesema
Mimi ni mjinga kwetu. Mimi ni mjinga kwetu. Sitakubali maneno. Nimekaa kwa hii boma nimechoka. Sasa mimi nishakuwa mwanaume. Nafaa nikuwe na mahali pangu pa kurithi. Huyu mzee wangu, babu yangu alikufa akamwachia udongo, lakini mimi amenikazia maisha. Hapana, hiyo sitakubali. Tabidi niende nione rafiki yangu anipe advice. Kama nafaa niwe na mahali pa kurithi. Sio kapa kapa kukaziwa maisha. Mimi ni mwanaume sahi. Sasa niende nione Shin anipe advice. Nione penye kutaenda. Hapana. Nimekataa. Shin.
Hey, ni nani mwenzangu huko nje? Hey, Njugunamluhya.
Ah. Vipi?
Nasemaje?
Na kwani unalima vipi?
Hapana, ni shughuli tu za kawaida za kila siku tu hizi. Yeah.
Sasa ndugu yangu, kwa nimekuja hapa kuona.
Naam. Naam, mimi ndo huyu.
Najua nimetembea naye kwa muda mrefu sana.
Yes.
Kila kona.
Enyewe kabisa tunajuana kwa vilemba.
Kuwa na wewe. Ila sijawahi kuambia jambo ambalo huwa linanisumbua.
Nini hilo?
Babangu Chesachese
Chesachese kafanya nini?
anauza udongo kunisomesha. Mimi sasa nimekuwa mtu mzima. Pia mimi nafaa niwe na mahali pa kurithi.
Kwani unamaanisha Chesachese baba yako huyo akafanya bidii hadi kakusomesha wewe?
Tena kitu ambacho ukae ukijua, Chesachese sio babangu akunizaa.
Hilo linakuja vipi na umesema yeye ndio alikusomesha?
Alirithi mamangu. Yaani mimi nimeumia sana kimawazo. Naumia ndugu yangu. Wewe kama rafiki yangu mimi nimekuja nione vile utanisaidia.
Okay. Pole tu. Usilie mwenzangu. Pole. Wewe ni rafiki yangu bwana.
Imagine ameuza udongo, imebaki ekari moja.
Okay, tafadhali kila
Orudo makalami mbuliro khanga siluzi kwa wanajinonya ololo. Omusoro kwa mukasini kwinyalira mudirisha. Yaani wacha kwanza, wacha nikae kwa kiti kwanza. Hey, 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 mama yangu. Bas. Hapa niko sawa. Huyu ni bidii ya kula bwana. Kuwa na kitambi sio mchezo. Kitambi ni bidii ya kula bwana. Mimba ni kierere. Huyu mtoto Njuguna huyu nataka kumfunza a very serious and very irrelevant and very very notorious lesson. Nataka nionyeshe ya kwamba mimi ndio nimemkuza, lakini sasa mtoto ameanza kupayuka. Mtoto anafungua spika kama ya Omega. Anaongea, anaropokwa, anararua maneno bwana. Mimi hapa kwangu haiwezekani bwana. Haiwezekani tena, haiwezekani kabisa. Ambapo mtoto anakuja alafu anaanza kuniongelesha mambo mengine ambapo hata haifai. Tena ile weka moja imebaki ya juu ile. Nataka ukata nusu. Hiyo lazima nikate nusu. Lazima nikate nusu hiyo.
Njuguna, hebu nikuulize, unaonaje tukienda tumalize tu mzee mara moja?
Liwe liwalo.
Hapana.
Sasa hapana nini?
Tunaweza muua. Unajua zaidi tunaweza muua shetani aniandame.
Hebu nikuulize, umehangaika katika maisha ama bado?
Nimehangaika tena sana.
Na si tumalize tu deal tu mapema.
Hapana, ni kuua, hapana. Kitu tunaweza fanya tumfukuze tu.
Hakuna cha kumfukuza bwana. Mtu ashakuchosha.
Wewe ni rafiki yangu, lakini ni mambo ya kuua.
Tena unataka kuniruka?
Heri ikae tu, heri ikae tu.
Hapana, utabaki kuhangaika maishani mwako.
Nimetaka unisaidie kama rafiki yangu. Hata unaniambia mambo ya kuua.
Yes.
Hatuwa hapana.
Twende tu tufinye tu tumalize tu huyo mtu.
Kama ni kuua, rafiki yangu, hapana.
Tumalize tu. Sasa nikusaidia aje?
Mimi nilikuwa nataka twende pale tumfukuze.
Kumfukuza tu itakusaidia?
Sasa tu kwa hilo boma.
Si ukimfukuza si akona kwake, si umesema si baba yako akona kwake.
Aende kwake.
Na akirudi tumalize tunyonge na shetani pia tumrushe huko.
Nibaki na kwetu, haizi rudi. Haizi rudi. Hapana, wewe hujui shetani vizuri.
Shetani? Sisi ndio mashetani bwana.
Wewe ni shetani ila hujui shetani mwenyewe.
Kwani nitafinya. Wewe unasema huyu mzee kumfinya nitafinya.
Ila ifinyiki. Nasema shetani ifinyiki ndugu yangu. Ni bora tu tumfukuze tu.
Hiyo inataka how many seconds? Only just a 1 second.
Wewe unaongelea kitu ambacho hujui.
Tu tumalize deal mara hiyo hiyo.
Pesa. Uko tu sure ame
Hey. Mimi sio mtu wa kuchezewa bwana. Mimi sio mtu wa kuchezewa hata kidogo.
Ndio huyu. Chunga chunga.
Mzee wangaje?
Ah.
Hata si mambo na kuongeleshana tu sana.
Njuguna, mtoto wa kijana wangu kaa chini. Kaa chini.
Mzee, kuna maneno mengi ambayo ninasikia kwa boma lako hapa.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Asante kunikaribisha.
Mimi kama umeona maneno mengi, mimi nimeona hata kama bado hamjazaliwa. Mimi yale ambayo nimeona ni trailer mzima.
Trela mzima, sababu watu wafupi wana mambo mengi sana.
Watoto hawana heshima kwa wazee.
Ah, kadoti hao wanasumbua.
Hawana heshima bwana.
Kwanza hebu nikuambie hivi, mbona ukaamua kuuza shamba la kina huyu?
Niliuza shamba kina nani?
Huyu mtoto si wako.
Masomo ambayo alikuwa anasoma kwa shule. School fees ni nani alikuwa analipa?
Mamake kagharamikia kila kitu.
Mama yake aligharamia kila kitu. Mama yake mwenye alikuwa anakaa chini kama uyoga ambayo imechemshwa.
Wacha kuharibia mamangu jina. Saa mamangu sio uyoga.
Kijana, tuliza kwanza. Chesa.
Najua mimi nimekaa hapa nimenyamaza
Naona umeanza.
Chesa, acha nikwambie, sisi kama community, sisi tuna witness.
kwa muda mrefu. Imeniuma mpaka imebidi.
Kwa tunaona kile ambacho kinatendeka katika hili jiji. Na si mara ya kwanza kusikia huyu mtoto akinungunika. Mbona? Jiuliza, angekuwa mtoto wako ungemtreat hivyo?
Sasa sikiza vizuri. Huyu mtoto amekuwa amesomea pesa ya nani?
Pesa nani? Si ulikuwa unauza udongo ukipeleka kwa shule.
Udongo, pesa nani alikuwa anatumia?
Na alikuwa anatumia. Mimi nilikwambia nataka pesa ya kulipiwa school fees na
Hebu wacha mimi nikiongea na pipi unaongea.
naongea nini? Hapana.
Kwanza hebu
Unaongea kama
Kwanza unajua
nikalie hapa.
wewe kijana, sikiza nikwambie, sikizeni niwaambie.
hapana, hapana, hapana.
Sikizeni niwaambie kabisa sasa. Chungeni sana kwa vita ambazo mnataka kuanzisha. Umenipata?
Vita gani?
Ni
Vita gani?
Mimi nadai haki yangu.
heri amani kuliko ushindi. Wacha nikwambie.
Nadai haki yangu.
Haki yako ni gani?
Mzee
Wewe
Wewe umechukua hapo unauza udongo wetu
kwanza.
kukaa venye umekaa hivi.
umemaliza imebaki eka moja.
Okay, sawa. Niliuza shamba.
Okay, si kwa ubaya mzee.
Niliuza.
Tunafaa tusikilizane kwanza.
Kuanzia leo.
This is a family, tunafaa tu reunite.
Hakuna family.
Kwa hili boma unatoka.
Family hakuna. Hakuna family.
Kwanza huyu unaitanaje naye?
Huyu ni kijana wangu, mimi nimezaa yeye.
Umezaa unazaa kijana kama mimi.
Mimi nilizaa huyu.
Na hii tumbo yako unazaa kijana kama mimi.
Ni heri kuwa na tumbo kuliko kuwa na mimba.
Mbona hii sura hata ifanani na hii yako?
Sura kijana wangu ni sura.
Na unasema ni kijana wako. Kijana wako unaweza mtesa hivyo?
Sasa mumekuja kufanya nini?
Yaani wacha nikuulize, boma ni yako aje?
Boma ni yangu, mumekuja kufanya nini? Unajua ukibishana na mjinga sana, pia unakuwa mjinga.
Kwa hivyo mimi ni mjinga kwetu, si ndio?
Kijana.
Nimesema.
Mimi ni mjinga kwetu. Mimi ni mjinga kwetu. Mimi ni mjinga kwetu.